Serikali haitaweza kupambana na tatizo la watumishi hewa kama haitaimarisha miundombinu ya utendaji kazi kwa Tume ya Utumishi wa Umma ambayo ndiyo yenye dhamana ya kusimamia masuala yote ya utumishi wa umma. Faraja Kihongole anaarifu zaidi.
Aidha, ili kuweza kuzuia kabisa tatizo la watumishi hewa, serikali imeshauriwa kuunganisha mifumo ya rasilimali watu iliyopo ikiwamo vizazi na vifo pamoja na mifuko ya pension, ambapo kila mtu anapozaliwa apewe namba ya utambulisho ambayo itatumika kwenye mifumo yote atakayojihusisha nayo ndani ya nchi. Waziri Kivuli Ofisi ya Rais Utumishi na msemaji mkuu kambi ya upinzani bungeni Ruth Mollel ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu msimamo wa kambi ya upinzani wa kuitaka serikali kuwachukulia hatua za kinidhamu wakurugenzi wa halmashauri, maafisa tawala wa mikoa pamoja na wakuu wa mikoa ambao maeneo yao yamebainika kuwa na watumishi hewa, ambapo taarifa ya hivi karibuni ya serikali inaonyesha kuwa jumla ya watumishi hewa 4,000 wamebainika.
Kwa sababu sasa hivi hawa ambao wanazalisha watumishi hewa ndio hawa hao wanaokwenda kuhakiki. Tumeona amekwenda wakurugenzi watendaji, wakurugenzi watendaji na wakuu wa mikoa. Wao ndio wanazalisha hawa watumishi hewa. Kwa hiyo tunahitaji chombo tofauti cha kwenda kukagua na kuhakiki watumishi wa umma.
Waziri Kivuli huyo amesema zoezi la kuhakiki watumishi wa umma sio mara ya kwanza kufanyika hapa nchini na kwamba tayari lilishafanyika mwaka 1993, 2006 na 2011.
Kwa hiyo sasa inapotokea huyu mtu amefariki na hiyo namba, unakuta moja kwa moja ile taarifa inakwenda kama ni watu wa vizazi na vifo wakitoa cheti cha kifo, moja kwa moja hiyo information inakwenda mpaka hazina, unatolewa kwenye payroll ya serikali.
Zoezi la kuhakiki watumishi wa serikali limefanyika hivi karibuni kufuatia agizo alilolitoa Rais wa nchi kwa wakuu wa mikoa mara baada ya kuapishwa kwao, ambapo jumla ya watumishi hewa 4,000 wamebainika katika halmashauri mbalimbali hapa nchini. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.